Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mimi nikushukuru sana. Nazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya nchi mbili, Tanzania na Kenya. Imekuwa ni nzito sana sana baada ya Martha Karua kufurushwa, Boniface Mwangi kutendewa vitu visivyofaa kama anavyosema na kutupwa huko Kosti, lakini also Willy Mutunga kufurushwa katika nchi ya Tanzania, na walichokwenda kufanya inasemekana ni kwenda tu kuhudhuria na kusikiliza kesi ya Tundu Lissu ambaye yeye ni mwanasiasa wa kiupinzani nchini Tanzania. Sasa kubwa zaidi ni ishu hii hapo imefikia kujadiliwa katika bunge la Jamhuri ya Tanzania, lakini also ilianzia vuguvugu pale Rais Samia Suluhu aliposimama na kusema kwamba yeye kazi yake ni kuilinda nchi ya Tanzania, na hivyo hawa viumbe hao maneno yalikuwa mazito kiukweli. Sasa haya ambayo huyu mbunge ameweza kuyazungumza, MP anaenda kuzungumza maneno mazito kama haya, nataka uyasikilize, iwe ni Mtanzania, iwe ni Mkenya, iwe ni Muganda, iwe ni Mueast Africa yeyote, usikilize maneno haya. Haya ni maneno mazito sana kwa mtu ambaye sijui kama Tanzania ili kuwa mbunge lazima ukuwe umeelimika na unaelewa vizuri nini maana ya sheria na kile unachokizungumza katika bunge, sijui, lakini nataka tumsikilize na wewe utoe maoni yako kwa kile yeye atakaochukua amekizungumza. Msikilize mbunge huyu, anajulikana kwa jina la Mariam, yeye ameweza kuzungumza haya hapa.
Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, niungane na wenzangu waliopita katika kuchangia. Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anafumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa. Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania.
Kwa maneno hayo ambayo wewe umemsikia huyo mbunge akizungumza kuhusiana na ishu hii hapo kwamba wangepigwa, mbona wakamwachia Martha Karua akarudi hivyo, alitakiwa atandikwe. I don't know kama alikuwa na joke ama alikuwa anazungumza akiwa serious. Unajua kuna watu wa kuchagua sometimes, watu wengine mnatakiwa kufikiria wakati mna vote. Unatakiwa uangalie ni nani unamchagua. Sisemi kwamba yeye ni mbaya ama alichokizungumza. Unajua kuna pande mbili, kuna wale watasema kwamba yuko sahihi na kuna wale watasema yuko wrong. Kwa upande wangu mimi nasimama katikati. Kile alichokizungumza wewe kwa upande wako unakichukuliaje ama unakionaje? Yuko sahihi ama hayuko sahihi? Kama mbunge katika bunge la Jamhuri ya Tanzania amezungumza maneno kama hayo hapo kwamba watu wapigwe, watu wanyanyaswe, watu waonewe, ishu ambayo imekuwa ni nzito sana. Ubalozi wa Marekani wameweza kuandikia nchi ya Tanzania, wameweza kuandikia kwamba ifanyike uchunguzi wa haraka kuweza kuangalia wanaharakati hao walichofanyiwa, especially Boniface Mwangi pamoja na huyo mwingine mwanaharakati kutokea katika nchi ya Uganda. Nitaizungumzia hiyo kwa undani zaidi, lakini kwa sasa naomba niishie hapo. Jina langu J Special, Jack Special, the one and only kutokea Special 4u TV, based in Pobi Social 254. Hi.